Kwenye career yake, yaani mfano Mohamed Hussein baada ya kutumika muda mrefu bila kupata mapumziko ya mara kwa mara, ametumika muda mrefu, akipata muda wa kupumzika na kutizama wenzie, hata kama amewazidi, akipata tu ule wakati wa kukaa kwenye benchi, hajaumia, lakini mwalimu tunaambiwa kwamba pumzika, kuna mstari wa kuongeza chochote kitu na akaja kwa mabadiliko.
Ni wachezaji wachache sana ambao wana uwezo wa kuongeza kitu, wachache. Yaani wengi wanabakia vile vile, ila wapo ambao wana uwezo wa kujifunza kitu kwa mtu ambaye anacheza. Hapo hapo kwa Mohamed Hussein hapo. Wakati Gadiel Michael yuko Azam FC, Gadiel Michael, Mohamed Hussein hajawahi kupata nafasi hata national team. Alikuwa anacheza Ngwali yule alikuwa Yanga kama unamkumbuka. Alikuwa anacheza na Gadiel Michael. Gadiel alivyotoka akaenda Yanga, Mwinyi Haji Ngwali akaondoka Yanga. Akabaki Mohamed Hussein, akabaki Gadiel Michael. Mohamed Hussein pia hajawahi kucheza national team. Yaani anaitwa tu lakini hapati nafasi ya kucheza kwa sababu ya Gadiel Michael. Lakini Gadiel Michael alivyosajiliwa kwenda Simba sasa, ilifika wakati ikabidi Gadiel ndo anakaa bench, Mohamed Hussein ndo anacheza. Manake tayari alishaona madhaifu ya Gadiel Michael. Gadiel Michael ni beki mzuri sana. Ana uwezo wa kukaba, anashambulia, lakini kwenye kushambulia kwake sio mtu ambaye pasi yake ya mwisho inaweza kumwathiri mpinzani. Mohamed Hussein akaboresha kwamba sasa na mimi lazima niwe nazuia, niwe nashambulia, lakini nikienda kushambulia pasi yangu ya mwisho lazima iwe na athari kwa mpinzani. Baada ya hapo tukaanza ku count assist za Mohamed Hussein kwa msimu na magoli ambayo anafunga. Na msimu huu hapa tunavyozungumza ndio fullback ambaye anaongoza kwa kuassist mara nyingi na kufunga pia. Mohamed Hussein Tshabalala ana assist zake kama tatu hivi. Manake ni mchezaji potential pale ambapo timu inaenda kushambulia, kwa maana pasi yake ya mwisho inaweza kwenda kuzalisha goli. Kwa maana yeye pia alijifunza namna ambavyo Gadiel Michael anacheza, halafu akaenda kujiboresha. Lakini wapo wengine ambao wanajifunza kwa watu, lakini unakuta bado hawezi kumatch hata quality ya yule ambaye anajifunza kwake.